Inawezekana uliuza eneo la baba yako wa kimwili, sasa liko eneo la baba yako wa kiroho aliyokuandalia. Sikiliza, kama ni hatari, hata ile umeuza, haunalo tena, haunalo tena, hauna fungu pamoja na baba yako. Urithi wa baba yako umeuza. Unajua huo urithi unaozungumzia? Kama haujauelewa huo urithi ambao baba yako alikupatia, ni maisha ya kiroho, ni wokovu wako, ni moyo wako wa kumpenda aliyekuumba.
Ndio. Ndio.
Umepotezea wapi? Ukiwigenda mitala unajidai unalingalinga. Kulinga ni halali yako kwa sababu ya uhai, lakini lingaga ukikumbuka aliyekupa uwezo. Lingaga lakini wewe unamkumbuka aliyekufanya hivyo.
Yes.
Togage uinomage uelewage, yani gafile period inome uva maajabu sema wako gafile wenda wezi kujua ama wezi kujali. Haleluya, haleluya. Nalitawala Yesu kujali, hakujali kabisa, nakagusa na maeneo ga babu yake gapatike kwa baba bure, so igusa na hiyo ingulu ya kufuilia Yesu akufuilia bure watawekiki. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kiki kwa Yesu wewe. Sikiliza nikwambie, iko mauti inayotamkwa hapa. Wewe unajua unaogopa kifo. Kifo unachokiogopa ni cha mwili wako kutengana na roho yako. Hicho ndio unaogopa, kwamba siku utakaposinzia watoto wangu watabaki yatima, abana wangu wasigala yatima, ndio wewe kuogopa. Sikiliza nikwambie, kipo kifo ambacho Mungu anakiogopa. Biblia inasema habari ya kifo hiki, kifo cha kiroho sio kifo kizuri, na kama uko kwenye hicho kifo wewe ni maiti, na kama ni maiti hauwezi kuwa salama. Na natamani nikwambie habari ya hii mauti ya pili. Hii mauti ya pili ni ya roho kutengana na aliyeumba. Rudia kusema, roho kutengana na aliyeumba.
Roho kutengana na aliyeumba.
Hata wewe ulioko mbali, sema roho kutengana na aliyeumba ni hatari.
Roho kutengana na aliyeumba ni hatari.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama roho yako imetengana na aliyeiumba, maana yake umemkufuru, umemwambia hukuniumba wewe. Ndio maana leo mmebadilika, watu umekuwa tofauti kwa sababu unamkosoa aliyekuumba, haujamwamini sawasawa, hauelewi kazi aliyoifanya. Natamani leo nikukumbushe, iko kazi ya msalaba ilifanyika ili kufanya upatanisho, ili kukurejesha na aliyekuumba wewe upya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa kifo cha kiroho ndio kifo hatari. Kifo hiki alikufa babu yetu Adamu. Adamu alikufa kifo cha kiroho. Adamu aliambiwa akaandaliwa maisha mazuri, aliandaliwa bustani ya Eden, akaishi maisha mazuri, akakaa akastarehe, kila jambo akalipata. Biblia yangu inaniambia hapakuwa na jua la kumuumiza, hitaji kivuli. Haleluya.
Amen.
Hapakuwa na mvua ya kumuumiza, ilikuwa ya kumfariji.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Adamu akakosea kama ulivyokosea. Adamu akapotea kama ulivyopotea. Adamu akahangaika kama ulivyohangaika. Adamu akafa. Kifo cha kiroho maana yake nini? Ni kufukuzwa kwenye bustani ya Eden.
Amina.
Kuondolewa mahali ulipoandaliwa ni kufa kiroho.
Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuondolewa eneo ambalo Bwana alikuandalia. Kwa kifupi, kwenye maisha ya kawaida, kufukuzwa kwenye eneo alilokuachia baba yako ni laana.
Amen.
Halo.
Halo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pakisada nengno nekubite kuitunga batige baba mwa Lukinga, mzee Lukinga kono, si ndio? Ubite uko watige mzee Ngelange, si ndio? Uko nani uko mnayefahamu? Ubite uko nani?
Mwanyakunga. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kesi nenda Itunga kamfukuze Mwarukinga. Nenda nani wapi kule? Ngalamo kamfukuze Mwangelenge, utatafuta kesi.
Ndio.
Maana ni mahali alipoandaa baba yao. Haleluya. Kama ni mahali alipoandaa baba yao ni baraka zao. Kama ni baraka zao hawapaswi kuzipoteza. Mbona wewe unapoteza kirahisi? Mbona wewe unakubali kutenganishwa na aliyekuumba kirahisi? Mbona wewe umekubali kupotezwa kirahisi? Mbona wewe umekubali kuzungushwa kirahisi? Haleluya.
Amen.
Adamu akafukuzwa kwenye bustani. Adamu akaondolewa kwenye bustani. Adamu akafukuzwa mahali pazuri. Anaondoka huku anapatazama, anajihurumia, lakini hakuna namna, amekosea.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ni watu waliokufa kiroho. Jana unaweza ukasema waliokufa kiroho, vile mchungaji Ilonga gatiro kilabu, vile mchungaji Ilonga. Sikiliza, unawezekana unasali lakini umekufa kiroho.
Ndio.
Na hapa ndio mnisamehe, aliyenituma kusema haya ni Yesu. Amenituma niwaambie wanadamu, amenituma niliambie kanisa la Mungu, amenituma nihubiri habari yake. Amesema niwaambie kifo cha kiroho ni hatari. Uko kanisani lakini umekufa kiroho. Uko kanisani lakini wewe ni jeneza. Unaimba tenzi za rohoni, unaimba sijui tumwabudu Mungu, lakini kiroho chako umekufa. Unalitesa kanisa, unatesa kanisa, unatesa kanisa. Haleluya.
Amen.
Unatesa kanisa, unatesa kanisa. Wachungaji wanapata shida, kumbe kwa sababu umekufa na haujajijua kwamba umekufa. Unajua, sikiliza, ukijielewa kwamba uko kwenye shida ni rahisi kutafuta msaada. Ubona ingo ukutya uwinda muyenyu imuhanda yinja munyumba. Lakini kama suiweni ukwikalaga mumo wilya na ndisi winuni miuva winywa na chai ya baridi. Halo.
Halo.
Ichai ya baridi wisele yakuputa we utoto, yaani uposile wiputa binadamu wa ajabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wihogosa na mtwe, yaani utaute sina akili kabisa mimi. Unajihukumu bado unapeleka. Inaonyesha ni mauti hiyo, inaonyesha hujitambui, inaonyesha umekufa. Sikiliza neno la Bwana. Kusali kwako sio bure tu. Wenzao walisali wakamuua Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama waliokuambia Yesu aliuawa na wapagani walikudanganya. Biblia inasema Yesu aliuawa na wanaosali.
Ndio.
Yesu aliuawa na watu wa kanisani. Yesu aliuawa na wachungaji. Yesu aliuawa na maaskofu. Yesu aliuawa na makuhani. Soma Biblia wewe, utamwona Kayafa alituma jeshi liende kumkamata Yesu. Yesu alipokamatwa akapelekwa kwa wakuu wa makuhani. Soma hiyo.
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo kanisani sasa pamegeuka mahali pa vita. Kumbe hilo kanisa lilikuwa limekufa na likataka kumuua Yesu. Wakati natafakari ujumbe wa leo, nikaanza kujiuliza kwa nini Mungu aseme ujumbe huu ya kwamba kanisa limekuwa na maiti, ya kwamba kanisa limeoza, ya kwamba kanisa linahitaji kuamka, ya kwamba inahitajika ufufuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza kujifunza habari za maiti. Haleluya.
Amen.
Nikaelewa kwamba maiti inatoaga harufu mbaya, alafu yenyewe haisikii ubaya.
Amina.
Najua hujanielewa, naongeza sauti na narudia. Mauti inatoaga harufu mbaya, inaleta ubaya na yenyewe haisikii ubaya.
Kweli.
Makanisani wamekuweka Wakristo maiti, wanauawa.
Wametenda mabaya,
Yes.
wamekufa. Na kama huko hapo unasikia na wewe umepigwa, umekufa. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimetumwa kulihurumia kundi, nimetumwa kumwambia Yesu anaweza kwenye kundi lake.
Amen.
Nimetumwa kumwambia mwanaume anaitwa na Yesu.
Ndio.
Nimetumwa kumwambia mwanamke anaitwa na Yesu.
Amen.
Nimetumwa kutangaza kanisa linahitaji uamsho.
Amen.
Wenzao walisali wakamuua. Hata wewe unasali leo na umeua kanisa. Niseme nisiseme?
Sema.
Sema.
Niseme nisiseme?
Sema.
Wengi mmeniruhusu niseme na nasema sasa. Ulipozini na mke wa mwenzio akaacha imani. Wewe ni muuaji, sio muuaji?
Ni
Muuaji.
Ulipomsengenya mwimba kwaya mwenzako akashindwa kuendelea kuimba kwaya, wewe ulimuua hukumuua?
Ulimuua.
Ukamusali aude suinao wisali nao aliwinao wisali nala ala mama wao fumitava mutungilitungili na kanisani unaenda. Haleluya!
Amen.
Wisali ala baba mumitava pamiye mufikwemo mumabi malingo tumfiwi momo, alafu jioni unaenda kwenye mkesha wa maombi. Sikiliza, umekufa. Unahitaji wokovu, unahitaji uamsho, unahitaji badiliko, unahitaji Roho wa Bwana timuke ndani yako, unahitaji kuhuishwa upya. Inaonekana nguvu zako za zamani umekuwa kama sikujali. Inayotakiwa sikujali tuvange no muchango kumutanga sikujali, maana kagutsitsa maeneo tipu apa kuli mihela.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Iwoneka igenda mung'asi iwoneka mugafu, kumbe si ugafu, hanzala. Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Itibaka mafuta sigikola ha, maana mafuta sigagikola mungosi kama ilileme lina nzala. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inaitakiwa tuvangu kumutanga sikujali nyewe muchango tutange sikujali tumusake eka moja limake kwa msaada wa wananchi.
Ndio.
Tayari sikujali ipate eka moja, ale ipate eka moja sikujali vangwigisa kulima mwaka gwa kwanza vilima jakonia vitangu kulima ale ibeta hatubunila tudatu tutai sikujali vawone nakatambi kafutwike. Kumbe tatizo ni akili ya sikujali. Akili ya sikujali haikuelewa mambo. Akili ya sikujali haikufunguliwa. Sikiliza, inaonekana akili yako bado imefungwa, inaonekana akili yako bado imekamatwa. Unachokielewa ni kwamba utaenda mbinguni kwa sababu unasali. Leo nataka nikwambie, hatuendi mbinguni kwa sababu tunasali, tunaenda mbinguni kwa sababu tumemwelewa aliyetuumba.
Amen. Amen.
Tunaenda mbinguni kwa sababu tumemwelewa aliyetuumba. Kama ni kusali, babu zako walisali, na nikwambie walisali mpaka wakamuua na Yesu.
Ndio.
Halo, na wanapomuua walisemaje?
Halo.
Anaikashifu torati ya Musa. Wakamwambia, we ni kijana mdogo, sisi tunaye baba yetu Ibrahim. Akasema, mngekuwa mnamjua huyo Ibrahim, mngenielewa na mimi.
Ndio.
Maana ndani ya andiko la Ibrahim na mimi napatikana. Niko kwa Ibrahim, nimekuja na kwa taarifa yenu mimi ni mkubwa kwa Ibrahim. Wakasema, wewe hata miaka 20 haujafikisha, haujafikisha miaka 30, haujafikisha 40. Ndio leo mnavyowaambia wahubiri, utake kali haya kilongalonga kiki kana miaka giringa. Wewe unafikiri nikiwa na Yesu nina umri mdogo? Haleluya! Hata Yesu alipanda mwanapunda. Yesu alipompanda mwanapunda, anaenda zake, yule mwanapunda alipata heshima. Haleluya! Watu walitandika vitenge vipya apite Yesu, lakini nakwambia aliyekanyaga vitenge sio Yesu. Vitenge alikanyaga mwanapunda. Kama mwanapunda alikanyaga vitenge, Na punda, kwa sababu amembeba Yesu. Hata hao wadogo unaowaona sio wadogo, kwa sababu amembeba Yesu. Sikiliza nikwambie, tuko hapa kusema habari za mwanaume. Mwanaume wa ulimwengu ni mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, anaitwa mwamba wa miamba, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa mwalimu wa walimu, anaitwa kimbilio la wote, anaitwa Mungu mwenye nguvu, anaitwa Mwokozi wa ulimwengu. Ndiye aliyekufia, ndiye wa kukuokoa. Nani atakutoa kwenye hilo shimo la ugonjwa? Nani atakutoa hapo? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikwambie kwenye hiyo mauti ya kiroho ambayo wewe ni sababu ya kulitesa kanisa.
Ndio.
Unasali lakini bado umefungasha vitu vyako.
Ndio.
Wewe umebeba mauti na umekufa, harufu yako inaua kanisa.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nilijua tu amina zitakuwa chache, na huko mtaani leo sijui ambulance ije inibebe.
Amina.
Namwamini Yesu atanificha.
Ndio.
Maana wengi wanasali lakini tunguli hawajaacha.
Ndio.
Ukiingia makanisani siku za ibada watu wamejaa makanisani, lakini jioni, usiku, kikao, kitazama juu, kuna vitu vinakatiza katiza vinaenda wapi? Madereva wa hivyo vitu ni akina nani? Jibu ni kwamba ni hao wanapatikana makanisani, ni hao wanasali makanisani. Sikiliza nikwambie, kusali Hofani sio tatizo, kusali EAGT sio tatizo, kusali KKKT sio tatizo, Roman Katoliki sio tatizo, PAG sio tatizo. Tatizo unasali Hofani ukiwa na nani? Unasali KKKT ukiwa na nani? Unasali TAG ukiwa na nani? Uko Pentekoste na nani? Kama hautaelewa uko na nani kwenye hiyo ibada, utaua Wakristo, utaua mchungaji, utaua kwaya, utaua watoto, utasababisha mauti.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona kuitikia amina ngumu inaumauma, hata ukinyoosha mkono tu hivi inakuwa inaeleweka. Maana pengine sauti inakwamakwama huku. Najua kuna saa ukisikia maneno mengine sauti inaanza kushindwa kutoka, ukiwa unatafakari hivi penye hapa ngendi sali nafyo ndi nafyo. Haleluya, haleluya. Sasa tunaongea hapa, sasa tunaongea hapa, wewe ni mwanaume wa mtu, mfukoni kwako kuna 20,000, halafu umefikiri kwenda kumpa mchepuko familia yako yinyanya machoberera kukaeko yili atotofu yigudira gudira hela. Sikiliza, unahitaji msaada leo. Sikiliza, unahitaji msaada leo. Msomo wako na ubaba wako na thamani yako ni kuitunza familia yako, ni kutunza mke wako, ni kutunza mume wako, ni kutunza watoto wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kuna wanaume, niwasaidie leo, wanaume wenzangu wa baba, mmekataa waume zenu wake zenu wasimtumikie Mungu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, ziko faida za mke wako kumtumikia Mungu.
Amina.
Mke wako akiokoka ni baraka nyumbani.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni mwombezi mzuri wa watoto wako.
Amina.
Atawaombea vizuri watoto wako kuliko mchungaji na mitume na nabii.
Amina.
Hiyo ni zawadi nimekupatia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kama unanielewa. Mama wa Kikristo aliyejaa nguvu ya Mungu, borderline inamtosha. Haleluya. Borderline inamtosha. Akipata borderline yeye anafurahi tu. Apewe vingi asante, asipopewa asante. Vipi kuhusu hapo kwa kibada? Yaani umepambana jasho mwanaume, wanaume tunafahamu tunakopambania. Umepambana jasho na damu. Kuna wakati suruali imechanika mbele ya wanaume wenzako uliona ni sawa tu. Ulipokutana na wanaume na wamama ukaona aibu. Niliwahi kususa sota nikajifunga hapa ili tu suruali isionekane vile imechanika.
Unataka kupambana. Mwanaume unataka kupambana kama hivyo, alafu unapambania kahaba, unapambania malaya, unapambania ambacho huelewi.
Aya, mbaya sana.
Umeisha, umeisha.
Mbaya kabisa. Yesu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mithali anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Haleluya! Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Amina.
Nashukuru mimi sijasema, ni neno limesema.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama unanielewa, geukia mwenzako na kumpa mkono, mwambie umesikia hiyo,
Umesikia hiyo?
Mwambie umesikia hiyo. Uko jirani na kijana, mwambie umesikia hiyo kijana, Umesikia hiyo baba.
Umesikia hiyo kijana?
Mwambie baba aliyepo kwamba azinie na mwanamke akili haiko kabisa ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini huyu amekufa? Amekufa kiroho.
Ndio.
Na kama amekufa, harufu ya maiti nimekwambia ni chafu.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya maiti yenyewe haisikii ubaya wa harufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Makanisa yamekuwa yanapata tabu kwa sababu waliokufa wanaliua kanisa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunamhitaji Bwana na nguvu zake ili aponye kanisa.
Amen.
Tunamhitaji Bwana na nguvu zake ili alikumbuke kanisa. Tunamhitaji Bwana na nguvu zake ili atuokoe. Umetoka huko umetaabika, jua halijakuacha na wewe hujaacha kazi, mpaka kazi iishe ndio uende nyumbani. Unarudi umechoka, unafika pale unasema naenda kuangalia mpira, kumbe sio mpira, ni Zubeda. Haleluya. Bwana asifiwe. Naenda kuangalia mpira, kumbe sio mpira, ni Anita. Kumbe sio mpira, ni Zawadi. Kumbe sio mpira, ni Ana. Kumbe sio mpira, ni Margaret. Sikiliza nikwambie, huyo Margaret kuna wakati hata kusikiliza. Huyo Margaret kuna wakati atakuachia vidonda. Huyo Margaret kuna wakati atafanya ubadilishe mwendo. Kuna wakati utatembea namna hii. Sikiliza, kama uniangalia utaelewa.
Ndio.
Amagulu yamekosa ushirikiano. Sasa unajiuliza, huyu mtu mbona anatembea hivi kama gari imekata sentaboriti?
Utagalitsa magulu.
Kila mguu na njia yake. Haleluya! Kanyaga kwa Margaret. Aliacha familia yake akaenda kwa Margaret. Aliacha familia yake akaenda kwa Zubeda. Aliacha familia yake akaenda kwa Ana. Sikiliza nikwambie, tunza familia yako. Mbali na kwamba unaitesa familia yako, unatesa kanisa la Mungu.
Ndio.
Jumapili unakimbizana kanisani, yaani unakuta amebeba vitabu, ukimwona unafikiri ni mwema, ukimwona unafikiri ni Mkristo, ukimwona unasema Yesu yuko hapa, kumbe ndani yake ni nyoka, kumbe ndani yake ni uharibifu, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu, kumbe ndani yake ni ubaya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kifupi, matendo yako ya nje na matendo yako ya ndani havifanani. Amen. Amen.
Amen.
Unachoongea sicho unachotenda. Vipi kama wanadamu wangekuwa wanaishi kwenye maneno yao?
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, tungetuona tutoto mtaani humu hatuelewaki baba yao, eh?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tungeona watoto wa shule wanaharibikiwa kama maneno watu wangekuwa wanaongea alafu wanaishi hayo. Haleluya, haleluya. Sikiliza, ni kwa sababu umekufa, ndio maana umeacha mke wako, umeacha mume wako, umeanza tamani wengine. Hiyo ni dalili ya kifo cha kiroho.
Ndio.
Haleluya.
Hapo sasa.
Wachungaji visa kama longe utie mbona siba kambweni. Sikiliza nikwambie, ndio sababu Mungu aliona taifa la Israeli wamehangaika, amewapa sheria 600 ziwasaidie wampendeze, wakashindwa kuzishika.
Amina.
Bwana tusaidie.
Amen.
Kwa nini walishindwa kuzishika? Siku moja Yesu wakati yuko kwenye mkutano wake, mama mmoja akakamatwa, amekutwa na zini.
Amina.
Sema amina. Huyu mama alikutwa na zini.
Amina.
Usiniambie alizini na nani, kwa sababu hawa jamaa walimkamata mwanamke wakamleta kwa Yesu, wakasema tumemkamata na zini, kwa sheria yetu tuliyopewa na Musa anatakiwa kupiga mawe mpaka kufa.
Amina. Amina. Amina.
Wewe Yesu unasemaje?
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Yesu akaangalia akasema, mimi ninatazama kuliko macho ya wanadamu. Sikiliza, Yesu atazami kama watu wanavyotazama.
Ndio.
Yesu akasema, huyu amezini, ndiyo nyinyi mmemwona, lakini mimi ninavyomwona huyu ni mzinzi mwanafunzi, ndio maana mmemkamata.
Amina.
Ni mzinzi, hajui kuzini.
Amina.
Inawezekana leo ni mara yake ya kwanza, hajavijua vichaka vya kufichama, hajazielewa chocho za kujificha, hajaelewa mahali pa kufanya zinaa ili watu wasimuone ahukumiwe.
Amina. Amina.
Yesu alipoangalia akaona waliomkamata ndio wameuzini saa 8 za usiku,
Yes.
ndio wamelala na wake za watu saa 7 za usiku,
Ndio.
ndio wanaomiliki namba za simu za wake za wengine,
Ndio.
ndio waliowapa kiburi waume za watu.
Mm.
Yesu akasema okay, huyu amezini, ndio sheria ya mwili inamhukumu, na ni kweli kimwili amekamatwa, kiroho kwa sababu hakuna ushahidi, wao wamemkamata huyu.
Ndio.
Na unajua majambazi ndio wanaokamataga jambazi.
Amen.
Hiyo siri nimekuambia. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Mm.
Yaliyomkamata mzinzi ndio mazinzi yenyewe.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yakaona, yani wewe umenisaliti leo, umeenda kuzini na Jacobo, leo umenikamata, yani inakuwaje? Kwa mfano sasa tunakupeleka ukapigwe mawe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaangalia akasema, yani waliomleta wanajidai wanashika sheria, lakini kumbe ndani yao ndio mafundi wa uzinzi, wanazini bila kuonekana, wanazini kwa siri. Sasa sikilizeni. Akasema sawa, kama mmemleta kwangu na mimi nitatoa hukumu.
Amen.
Hukumu naitoa kama hivi, nataka nitoe hukumu. Akainama chini. Anapoinama chini, anatafuta cha kuambia, anachora, kumbe anaangalia kwenye mioyo ya watu wengine waliomshika Yesu, waliomfunga yule mama, waliomfunga yule mwanamke, waliomfunga yale makamba, waliomzunguka katikati.
Mm.
Ya anaangalia mioyo yao, akaona hili hapa lilizini jana, hili hapa lina miaka 7, hili hapa lina miaka 20, linafanyaga zinaa, ni fundi la kujificha, na hili na hili na hili. Akasema okay, ambaye hajawahi kufanya dhambi kama hii awe wa kwanza kumtupia huyu mama jiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Natamani nikwambie kitu, sheria haziwezi kukusaidia ili wewe kuwa salama.
Amen. Amen.
Amri hazitakusaidia wewe kuwa salama, ila Roho wa Mungu ndio msaada wa wewe kuwa salama.
Mm. Amen. Amen.
Ukweli wa jambo hilo upo.
Mm.
Nchi yetu ina sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Mm. Amen.
na imeweka sheria, imeweka mahakama, imeweka magereza.
Ndio.
Vipi, makosa yameisha?
Hayajaisha.
Kwamba magereza yamejaa, uhalifu umeisha mtaani?
Hapana.
Haleluya!
Amen.
Na sio kwamba walioko kule gerezani ndio wenye makosa peke yao, wengine wamefanya makosa, wamejificha, waliua bila ushahidi.
Mm. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walifanya mabaya bila ushahidi.
Amen.
Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu vibali vya Injili, maana Injili inaweza kutengeneza mioyo.
Mm. Ndio.
Mwanadamu akitengenezwa ndani ya moyo, mwanadamu akifufuliwa ndani ya moyo, ataifaa serikali ya Jamhuri ya Muungano, atalifaa Kanisa la Bwana, atawafaa wazazi wake, ataifaa familia yake, atafaa kijiji chake, atafanyika baraka kwenye mtaa, atafanyika baraka kwenye kata, atafanyika baraka kwenye jamii.
Amina. Ndio. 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 Hapo. Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini kama lijitu halijatengenezeka ndani, shauri yako.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nitakwambia wakati tuko kwenye dini kulikuwa na amri 10 za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Amri 10 za Mungu lazima asubuhi tunaziimba kwanza, ndio tunaendelea na misa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini hazikuweza kuondoa uhalifu ndani.
Amen.
Tulifanya uhalifu nje ya kanisa, tulifanya uhalifu nje ya viongozi wa kanisa. Bwana tusaidie sana.
Mm.
Cha kukusaidia ni Yesu aingie ndani, abadilishe ndani.
Amen.
Ndani kukibadilika na nje ni salama.
Mm.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaongea wakati mwingine habari za Mgerasi.
Mm.
Mgerasi watu walishindwa, walitaka kumfunga kwa nje. Unajua kichaa ukimvalisha vizuri, ukamwogesha vizuri, ukamvalisha vizuri, ukamchana na nywele vizuri, akikaa kama hajaongea, hajafanya chochote, unaweza kusema ni mwema, unaweza kusema ni mtu mzuri, lakini kumbe ndani hujatengenezwa, huyo mtu sio mwema.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Wakati mfupi tu akifunguliwa, anaweza kufanya mambo ya ajabu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Umepelekwa kanisani, wakakwambia inabidi unyenyekee, ukakubali kunyenyekea, kumbe umewadanganya wachungaji wako, umewadanganya wainjilisti wako, umeonekana mwema mpaka wamekupa cheo, kumbe ukiondoka unazunguka huko nyuma unakunywa pombe. Ni mlevi Mkristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unachafua jina la Bwana.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki. Simama mahali ulipo.
Amina, amina.
Simama mahali ulipo na Bwana awe pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kisoma Biblia kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7.
Ndio.
Anazungumza tangu nyakati za baba zenu.
Mhm.
Haleluya.
Amen.
Tangu nyakati za baba zenu mlikuwa wa kuabudu, mlikuwa wa kwenda hemani mwa Bwana, lakini mlienda kwa kumhukumu, si kwa kumwabudu.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Leo kaingia hapo kanisani kwako kwa kumwabudu, si kwa kumhukumu.
Amen.
Lakini hautaenda kwa kumhukumu, utaenda kumwabudu kama ndani yako kutakuwa na badiliko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani kuomba na mtu leo. Kama unaona hiyo nafasi, unahitaji maombi, sogea mbele tuombe. Haleluya.
Amen.
Kama unahitaji hayo maombi ya matengenezo, sogea mbele tuombe na Bwana akutetee. Funika macho, ninakwenda kuomba kwa ajili ya mambo yote na kuahirisha. Na wewe unahitaji maombi utasogea, tutakuombea. Na wewe unayeumwa uko hapa utasogea. Tunafanya hivyo, muda wetu umetukimbia, kibali chetu ni saa 12.